Ila ni mimi na wewe, yule amemchagua Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwenye amekubali kuitanishwa na Yesu, yule mwenye amekubali kuokoka, amekubali kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule amekubali kuacha yote ili akamfuate Yesu, huyo anastahili kuwa mfuasi wa Mungu, anastahili kuwa mfuasi. Huyo ndiye anastahili kuwa mfuasi, kwa maana ameamua kuacha yote. Angalii mali tena, angalii mke, angalii watoto, angalii biashara. Amekubali kumfuata Yesu, amekubali kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe, bila kuangalia chochote.
Amen.
Huyo ndiye inasema walipokuwa wakisafiri njiani, mtu mmoja akamwambia Yesu, nitakufuata kokote utakakokwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo ndio mwokovu halisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndio mwokovu ule yuko rooted in Christ. Mizizi yake iko ndani ya Kristo. Kwa maana amekubali kuacha yote ili akamfuate Yesu mahali popote atakapokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
58 inasemaje mtumishi?
58 inasema hivi: Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Yesu akasema, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea kusema 58 inasema, Yesu akasema, mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa mtu hana mahali pa kupumzikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wale ambao wako na viota vya kupumzikia. Ikifika masaa yao hata umwambie nini haizi akatoka. Anakwambia masaa imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo yuko na kiota, yuko na mahali anaingia anaenda kupumzika. Bwana asifiwe. Na kuna wale pia wako na mapango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Ikifika akishaingia kule ndani huwezi ukamtoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna huyu ambaye anasema, kuna mahali inasema, Yesu akasema mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa mtu hana mahali pa kupumzikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana mwana wa mtu hakukuja kupumzika, hakukuja kwa anasa. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuja kwa mambo ya kidunia, alikuwa amekuja una mission. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amekuja kulingana na vile alikuwa ametumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja ili kukomboa watu, kuokoa watu. Atapumzika saa ngapi? Yuko na pahali pa kupumzika, ilhali baba yake anafanya kazi usiku na mchana 24/7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ilikuwa siku ya Sabato, akaambia yule jamaa, amka, chukua mkeka na utembee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wakaibua vurugu sana. Kwa nini huyu amebeba mkeka siku ya Sabato? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wanalalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wanalalamika, kwa nini huyu mtu amepumzishwa siku ya Sabato? Kwa nini amebeba mkeka siku ya Sabato? Lakini Bwana Yesu akawaambia, baba yangu anafanya kazi daima na mimi pia ninafanya kazi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hata hapa wakati huyu mtu anamwambia nitakufuata, ndio Yesu anamwambia mbweha wako na
Viota, mashimo, pango,
mapango yao na ndege wana viota. Inamaanisha kuna wale wa kupumzika, kuna wale ikifika mahali wanaingia, ikifika masaa yao wanaingia, ya kuna ya hivyo.
mapango ya ulevi.
Lakini Yesu mwenyewe hakukuja kwa shughuli za dunia, hakukuja kwa mambo ya kidunia, alikuja kukomboa watu ambayo inafanyika usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakukuwa na muda wa kupumzika. Kwa hivyo hata huyu akisema nitakufuata popote uendako, huyo alikuwa ni kujitolea, si ati kufuata Yesu ukipumzika. Hakuna kupumzika, ni kujitolea, ni kukubali kuacha yote ili ukafanya ile kazi Yesu anataka ufanye, ama Bwana anataka ufanye. Si ni kweli? Inaendelea kusema 59 inasema, nisomee 59 tafadhali.
Nitasoma katika kitabu cha Luka 9:59.
Ehe.
9:59 nasema hivi: akamwambia mwingine, nifuate.
Akamwambia mwingine nifuate.
Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Akasema, achia hapo tu. Kisha akamwambia mtu mwingine nifuate. Lakini huyo akasema, Bwana, niruhusu kwanza niende kumzika baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani unaitwa na ufufuo, lakini wewe hata hujui kama ni ufufuo. Unamwambia wewe ngoja kwanza nikamzike baba yangu.
Yaani sisi wanadamu tuko na shughuli zile hata hazitusaidii. Unaitwa na ufufuo mwenyewe. Huyu jamaa anaitwa na ufufuo. Hakujua Yesu ndio ufufuo. Kama angekubali kumfuata Yesu, Yesu hata huyo baba yake angezikwa, angefufuliwa kama vile Lazaro alifufuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa maana alikuwa na upofu wa kiroho, alikuwa anakimbizana na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakujua Yesu alikuwa ufufuo mwenyewe. Ndiposa alikimbia kujishughulisha na mambo hata hayastahili. Kama alimfufua Lazaro, hata huyu angefufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alifufua yule mwana wa mama mjane, na huyu pia angefufuka. Lakini kwa vile alikuwa kwa giza, hakuelewa. Inua mikono, sema Bwana nifungue macho.
Bwana nifungue macho.
Nifungue macho.
Nifungue macho.
Nione mazuri yale umeweka mbele yangu.
Nione mazuri yale umeweka mbele yangu.
Yes, kwa maana huyu jamaa hakuona yale mazuri yalikuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anakimbizana na mambo ya dunia, mambo ya maziko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini inaendelea kusema, Bwana niruhusu kwanza niende kumzika baba yangu. 60 inasema, Yesu akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana wakati Yesu alikufa na akafufuka, si alikufa siku tatu, alikufa na akazikwa, akakaa kwa kaburi siku tatu na akakuja akafufuka tena, si ni kweli? So after hapo, wakati alifufuka, sisi ambao tulimkubali, sisi ambao tunaitanishwa na yeye, tulifufuka na yeye. Tulikufa na yeye kwa dhambi zetu na kufufuka tukafufuka na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So huyu wakati anasema wacha niende nikazike babangu, wacha niende nikafanye nini, unasema wacha niende nikafanye biashara kidogo, wacha niende nikafanye mambo matatu mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukisema hivyo inamaanisha bado uko duniani, haujakubali kikamilifu umeitanishwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Waache wafu wakazike wafu wao. Kwa maana wakati umeitanishwa na Yesu, wakati umeitanishwa na Kristo, ulikufa pamoja na yeye na ukafufuka pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Wakati alikufa ulikufa na yeye, wakati amefufuka umefufuka pamoja na yeye. Kwa hivyo wewe kama Mkristo hufai kujilinganisha tena na watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na huyu jamaa alikuwa baada alikuwa amerudi kwa dunia. Ameitwa na ufufuo, lakini kwa maana yuko gizani, kwa maana haoni, yuko na macho lakini haoni sawa sawa. Anafanya nini? Anajishughulisha na yale ambayo hayastahili.
Alikosa macho ya kiroho.
Alikosa macho ya kiroho. 61 inasema, na mtu mwingine akamwambia, nitakufuata, lakini niruhusu kwanza nikawaage wale walio nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani umekubali kuitanishwa na Kristo lakini bado una sita sita.
Kuna watu, marafiki.
Unarudi nyuma. Unarudi marafiki, unaangalia dunia. Yule bibi, yule mke wa Lutu aliangalia nyuma akabaki kuwa chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa na wewe pia ukiangalia nyuma utabaki kuwa kitu kingine, si ile ulikuwa unafaa kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ile Mungu amekupangia. Ukiangalia nyuma ukirudi nyuma, ukiangalia nyuma utarudi nyuma, na ile hatua ungepiga au utapiga tena kwa maana uko nyuma. No. Kwa hivyo ukiitanishwa na Yesu, ukiamua kumfuata Yesu, lazima uache yote ili uwe mwanafunzi kamili. Lazima uache mambo yako yote.
Amen.
Kama ni mke uache, kama ni yani mambo yale hazina msingi, lazima uachane nazo kwanza ili ukamfuate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uache mambo yako, uachane na mapenzi yako, acha niseme hivyo. Uachane na mapenzi yako ili mapenzi ya Mungu yakafanyike. Ukatimize mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndio mtu anastahili kuitwa mtumishi. Huyo ndiye anastahili kuitwa mfuasi.
Mfuasi.
Ehe, inaendelea kusema. 62 inasema, Yesu akamwambia, yeyote anayeshika jembe tayari kulima na huku anaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Inamaanisha ukiamua umeamua. Ukiamua kuitwa, ukiamua kukua in Christ, ukiamua umeokoka, hakuna kurudi nyuma. Hakuna wakati wa kurudi nyuma tena, ni mbele, ni mbele. Unakuwa kama soja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kurudi nyuma, unaangalia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaangalia yaliyo juu, sio yaliyo chini tena, kwa maana umeitanishwa na Kristo.
Kwa maana umeamua hii wokovu, umeamua you are rooted deeply in Christ. Umeamua utaitanishwa na Yesu. Umeamua kutenda kazi za Mungu. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiamua hivyo utakuwa unastahili kuitwa mfuasi. Wakati umefanya hivyo, wakati umeacha yote, wakati umeacha kuangalia right, left, center, juu, chini, wakati umeacha kuangalia mwenzako, ukaangalia Christ, ukafocus on Christ, utastahili kuitwa mfuasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati umekubali kuacha yote, utakuwa umehitimu kuitwa mfuasi. Mbarikiwe sana, mbarikiweni sana.
Amen.
Amen, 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 amen. Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Unaona katika kitabu hapo cha Luka hiyo 9 mstari wa 62, mstari huo mstari wa 58. Tunaona mwanzo huyo mtu mmoja alimwambia Bwana, nitakufuata kokote uendako. Na huyo Yesu akamwambia, mbweha wako na pango. Akamwambia na pia ndege wa angani wako na viota.
Ndege wako na viota.
Maanisha kwamba yule alimwambia Bwana, nitakufuata popote uendapo. Maana alionyesha kwamba mimi mwana wa Adamu sina mahali popote. Kweli vile umesema kwamba yeye alikuja tu, hakukuja kwa ajili ya kukaa, hakukuja kwa ajili ya kwenda kufanya mambo mengine, bali ni kwa kazi moja tu ya Injili ya ufufuo wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Naye yule aliyekubali kumwambia Bwana nitakufuata popote uendapo, alikuwa amejitoa ya kwamba Bwana nitakufa na wewe. Maana alifuata wengine pia, akawaambia nifuateni. Leo mwambia nifuateni, mwambia Bwana niruhusu kwanza nikamzike baba yangu. Hawa ni wale ambao umewaambia unawahubiria Injili ili waweze kuokoka, lakini wanarudi nyuma na kuangalia mizongo ya mambo ya dunia. Wanarudi nyuma kwa ajili ya kuangalia vitu vingi. Tunaona mwingine aliyefuata pale karibu na mstari wa mwisho ya kwamba niruhusu, anaambiwa tena nifuate. Akasema niruhusu kwanza nikawaambie watu wa nyumbani kwetu. Na ni hali neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo hiyo 19:29 ya kwamba atakayewacha vyote, baba, mama, ndugu, mali zote na kunifuata mimi atarithi ufalme, atalipwa mara 100 na kurithi ufalme. Lazima ukikutana na neno la Mungu, neno la Mungu laweza kuja mbele zako anytime kwa ajili ya wokovu. Na mahali utaokolewa hapo hapo inakubidi usiangalie nyuma, uangalie mbele, kwa sababu mahali umeokolewa basi kuangalia nyuma. Ndio pale Yesu akatoa mfano akasema kwamba mkulima yote ambaye anashika jembe na kuangalia nyuma hafai katika ufalme. Ya kwamba ikiwa umepokea neno la Bwana hufai kuangalia tena nyuma, maana nyuma maadui wako nyuma yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia nyuma huwezi ukasonga mbele. Ukiangalia nyuma kuna mvuto wa mambo mengi ambayo utakuvuta ili usiingie katika ule ufalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pia sisi tuangalie mbele kama yule mfuasi aliyemwambia Bwana, nitakufuata popote uendapo. Na hakika mimi niko hapa, nimekubali kumfuata Yesu popote endapo, kwa sababu nimejua umuhimu, nimejua ukweli, nimejua kwamba alikuja kwa ajili ya kuokoa nafsi yangu, bali si kupoteza. Alikuja kwa ajili ya kukomboa maisha yangu na yako. Ndiposa ukweli umejidhihirisha kwamba ametuambia yeye ndiyo njia na uzima wa kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuangalie mbele, tumfuate Bwana katika ukweli. Nimekubali pia ndani yangu nimfuate popote endapo. Huyu Yesu nimekubali kufa pamoja naye kwa sababu amenitoa katika shimo la wajinga, akaniunganisha pamoja na werevu ambao ni watu ambao wanafuata neno lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Werevu ni wale watu ambao wanafuata neno la Bwana kikamilifu na kwa hali ya matendo. Na katika ujinga Bwana ameniondoa akaniunganisha na werevu. Amenitoa katika shimo la ujinga na upumbavu. Kwa hivyo inatupasa tumshike Bwana Na tusimwachilie. Shika sana uwerevu, usimwache aende zake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru sana kwa hicho kipindi ambacho Mungu ametenda. Neno la leo limenibariki ya kwamba nikazidi kushika sana ufalme wa Bwana, ya kwamba nimfuate Yesu popote endapo, nisimwache. Niwe mwanafunzi mwaminifu wa kufuata njia ya ukweli katika kweli ya Bwana. Asante na mbarikiwe. Naomba katika